MUTV, sauti yako, sauti yetu, katika ufalme wa Mungu.
Kanisa la TAG Buhongwa Nyakagwe lililo chini ya mchungaji John Peter linapenda kuwakaribisha wakazi wa jiji la Mwanza na viunga vyake vyote kushiriki katika ibada zilizojaa nguvu ya kimungu. Ratiba za ibada ni kama ifuatavyo: Jumanne kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 10 jioni ni saa ya ushauri na maombezi kwa mtu mmoja mmoja. Jumatano kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 jioni ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Jumapili siku yenye kishindo kikuu kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Watu kutoka maeneo mbalimbali hapa jijini Mwanza na mikoa ya karibu wanakuwepo kumwabudu Mungu, na mchungaji John Peter huendesha operation ya saa ya ukombozi kwa mtu mmoja mmoja aliyefungwa na nguvu za giza kufunguliwa na kuwekwa huru. Kwa maombezi ukiwa mbali, piga simu namba 0746858258 au fuatilia vipindi vyetu na ibada mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina la Majira ya Ukombozi TV. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Moto, moto, moto wa Yesu, moto, moto unashuka, moto, moto, moto wateketeza magonjwa, moto, moto, ya. Twende namna hiyo wapendwa.
Fanya operesheni rimakatakatekea. Neema yako Bwana, neema yako Bwana ndiyo uwezo wako ule mwanga. Simama naye, simama naye, simama naye, simama naye Bwana, simama naye Bwana. Kaburi, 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 hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi, kaburi kwa jina la Yesu. Uwezo wako Bwana, uwezo wako Bwana, sogea mbele, uliyekuja kuombewa. Ninaona Bwana yuko mahali hapa, naona Bwana yuko mahali hapa. Wahudumu, wahudumu, nisaidiane kumwombea huyo. Naona Bwana yuko mahali hapa. Setekelea wahudumu, vaeni mavazi maalum. Unajua nyinyi mnafanya uzembe na kuna wakati wa kugombana. Vaeni mavazi maalum kwa ajili ya kazi. Kuna wakati mtagombana. Wakati wa Bwana anapokuwa.
Ile mzigo inaondoka, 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 inaondoka.
Uliwahi kujiuliza Ezra 8:21 inasema tulipofika mahala penye mto Ahava nikaamuru watu kufunga na kuomba. Kwa nini? Anasema kwa sababu hatukuona njia mahala tunapopaswa kuelekea. Tumeelewa? Lengo la kufunga na kuomba ni ili Bwana awaonyeshe njia. Awaonyeshe njia. Wakakaa ili watafute Bwana awaonyeshe. Kwenye jambo unalolifanya, ni mara ngapi umemwambia Bwana, mimi ni sawa na kipofu, nipe macho yako nitembee kwenye hili jambo? Niambie. Nasifiwe. Niambie. Nipe macho, maana bila macho siwezi kwenda. Unajua ukitoka hapo unatembea, unakutana na watu, lakini duniani hapa panatisha. Ukifunguliwa macho unaweza ukakimbia, dunia inatisha. Sasa Mungu anahitaji kukupa macho ujue ni wapi unaenda. Na unajua kama utapata macho ya Mungu, hata kama ukikutana na watu njiani wakikwambia njia unayoelekea sio sahihi, ila kwa sababu wewe una macho utawaambia ninakoenda ninapaelewa, kwa sababu aliyenionyesha napoenda yuko pamoja na mimi. Na hakuna atakaye kukatisha tamaa. Hakuna atakayeingia kukuyumbisha. Wana wa Bwana, kuna muuza nyanya mmoja, ukimkuta anauza nyanya na nyingine zimeoza, na kesho unakutana naye bado anazo zile zile na anaendelea na biashara. Usije kumdharau, huyo ana maono ndani yake. Wewe ukifika pale utamwambia, we mama fulani, hii biashara imekushinda, simeona zimeoza, hakuna wateja. Ila kesho yupo anaendelea, ana maono ndani. Waliobeba maono hawana macho yao, waliobeba maono wamebeba macho ya Bwana. Hata kama hatakuwepo mtu ambaye anaweza kutikisa yale maono, wao hawatatikisika, kwa sababu wanaona kule wanapoelekea. Wewe unaweza usione, ila yeye anaona, anaona, anaona. Sijui wangapi wanaona. Anaona, anaona, anapoenda anaona. Wangapi mmebadilisha mipango yenu kwa sababu ya maneno mliyoyasikia? Wangapi mmekwama mahala kwa sababu ya ushauri uliopokea na uliompelekea taarifa? Ulimwamini sana, lakini wakati anakushauri akakupoteza, akakwambia haiwezekani, akakwambia hautaenda, akakwambia hautafika. Watu wa Bwana, anayemfikisha mtu anapopaswa kufika sio mtu aliyemzunguka, sio rafiki. Anayemfikisha ni Mungu aliye ndani yake. Kwa Mungu anatoa tamko ya kwamba utamiliki na utatawala kila kiumbe. Anaambiwa ni mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Amepewa neno la mamlaka ya kwamba utatawala, utamiliki, utatawala, utamiliki. Lakini huyu mwanadamu anayeambiwa hivyo leo hii yeye hatawali, anatawaliwa. Nataka ugeuze ufahamu, uamini kuwa wewe ni mtawala kwa jina la Yesu Mungu aliye hai. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Wewe ni mtawala. Naongea na mtu ambaye yuko mahali hapa. Hili ni neno liko hai, na hatuna neno la kuburudisha ndimi zetu. Na ikiwa wewe si mtawala, basi haufai kukaa kwenye hicho kiti. Ikiwa shetani anaweza kupita mbele yako halafu akakutesa, na wewe ukasema hakika nimesurrender, siwezi. Kwa shetani siwezi, kwa wachawi siwezi, kwa waganga siwezi, kwa maadui wanaoniandama siwezi. Haufai kukaa hapo. Mimi ninaongea na mtu ambaye ni jasiri, ninaongea na mtu ambaye ni shujaa, ninaongea na mtu ambaye amemilikishwa. Vile ulivyoamua ndani ya moyo wako ndivyo Mungu atakavyoamua kwa ajili ya maisha yako. Kama unaamua katika usahihi, hakika Mungu atakuwa sahihi kwenye maisha yako nyakati zote. Na kama unaamua katika njia zisizo sahihi, hakika Mungu atakuwa mbali na wewe. Neema yako imebebwa na wewe. Simama kwa miguu.
Mpendwa mtazamaji wetu wa MUTV, na wewe unayezidi kuifuatilia TV yetu, mahali hapa nipo kanisa la PMCC Nyakagwe liloko chini ya baba mchungaji John Peter. Mahali hapa kumefanyika ibada nzuri, basi karibu tuungane nami kupata yaliyojiri.
Ibada ya mahali hapa kwa kweli nimemuona Mungu, ni ibada ya moto. Maana yale ambayo yalikuwa amefunga moyo wangu, nimeona Mungu ameongea mimi moja kwa moja. Kwa hiyo mashaka na hofu ambayo ilikuwa imefunga maisha yangu, kwa kweli nimefunguliwa kabisa. Nina amani na furaha kubwa sana. Kubwa watu wanapitwa. Watu wanapitwa, yani hapa Mungu yupo. Kwa kifupi Mungu yupo. Ukitaka raha njoo hapa, Mungu utamuona. Mimi nimemuona Mungu na ushahidi.
Mpendwa mtazamaji wetu wa MUTV, nikiwa bado mahali hapa nimekutana na mshirika wa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Zakaria Aloisi Joseph, natokea Nyakagwe, ni mshirika wa mahali hapa, mzee wa kanisa.
Hebu niambie, ibada hii ya leo umeionaje mahali hapa?
Baada ya leo nimemwona Mungu, nimeona utukufu wa Mungu. Kwa kweli Mungu amefanya na anatenda kwa watu na anaendelea kutenda. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote wa Mwanza kutoka sehemu mbalimbali, mkaribie kwa ajili ya kushiriki pamoja nasi ili kuhudumiwa na Mungu. Mungu anaponya, anasaidia watu na anakutana nao na anawatendea. Kwa hiyo ukisogea, Mungu atakutendea hakika. Karibu sana.
Nivuta kwa sababu wokovu siku zote walikuwa wanatangaza, nasikia kama yani wanatangaza kitu ambacho hakieleweki, ila kuanzia jana na juzi na ile siku ya Ijumaa mtumishi wa Mungu alitutembelea. Baada ya kutembelea, kwa maneno aliyoyatamka yakanigusa, nikaamua nimfuate Bwana Yesu, na mpaka sasa hivi nimeamua kumpokea Yesu kwa moyo mmoja, na itakuwa mwendelezo milele.
Hebu niambie, ni kitu gani ambacho umejifunza katika ibada hii ya leo mahali hapa?
Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo amevitamka mchungaji. Kwanza, ukihitaji kumfuata Mwenyezi Mungu lazima ujiandae na umpokee kweli kweli, sio kwamba ujaribu kama mchezo.
Naitwa Violet Elias, ninatokea Mwanza.
Unajisikiaje kuhudhuria ibada ya leo mahali hapa?
Najisikia vizuri sana, pia namshukuru Mungu.
Umejifunza nini kwenye ibada ya leo mahali hapa?
Nimejifunza vitu vingi sana.
Ikiwepo kwamba usiangalie mtu ana mawazo gani au usiangalie nini, jiangalie wewe mwenyewe uko tayari kumpokea Bwana Yesu. Usiangalie maovu yote ambayo ulishawahi kuyafanya. Zaidi ukishaenda kwa Bwana Yesu, basi atakupokea vizuri.
Basi mpendwa mtazamaji wetu wa MUTV, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli yetu hii.